Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimbo zipa za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea.
Fila, wewe unasema sisi tufanye kazi, tupe kazi tuje kukufila Diamond. Mkundu wako sisi tunaulamba kuma mamako.
Acha bwana.
Wewe umemkataa baba yako, mtoto wa kiume baba yako amefanya nao unamkataa, kuma mama yako. Ndio maana mkundu wako umeuza kwa Pididi kuma, kisa kwa lozi lozi tu, kuma la mama yako.
Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai u mzima mahali popote ulipo na u buheri wa afya. Diamond Platnumz, mwimbaji maarufu kutoka pale Tanzania, amejipata mahali pabaya. Hii ni baada yake video yake kutrend sana akiwakejeli wa Tanzania akisema kana kwamba Watanzania ni watu wapendi kazi, ni watu wavivu, watu ambao wako na wivu na serikali ya Samia Suluhu. Diamond Platnumz alikuwa miongoni mwa wasanii walioongoza katika kampeni za Samia Suluhu na alichangia pakubwa katika kampeni za Samia Suluhu, ambapo tunaona hivi jana ameachilia video yake ambayo kwa sasa imetrend pale mitandaoni akiwakejeli wananchi wa Tanzania akisema wao ni bule birashi wakiwa na Ommy Dimpoz. Walisema wasanii si watu wavivu, wasanii ni watu ambao wanajitegemea na wanatumia miondoko yao na nyimbo zao katika kufanya campaigns ili wawekelee unga mezani, ila tu wananchi wanawakejeli na kusema wao ni wavivu. Sasa Diamond Platnumz alisema hivi majana, akasema kana kwamba wananchi wa Tanzania waache wivu, na yeye ni mtu ambaye ako na pesa nyingi na yeye sio mvivu, mbali wananchi wa Tanzania ni wavivu. Jambo hilo lilifanya wananchi washikwa na moli, ambapo tunaona Gen Z walianza kumvamia pale kwenye online na wengine wakasema ambapo wanataka kuingia kwenye studio yake kubwa sana ijulikanayo kama Wasafi Production waliteketeze kwa sababu amewakosea watu wa Tanzania heshima. Diamond Platnumz alisema Watanzania wamekuwa na tabia ya wakichagua rais baada ya siku kadhaa wanakuja kwenye online na kuanza kumtroll wakisema ati huyu si rais ambaye walikuwa wakimtaka. Mpaka sasa Diamond amewaambia wanataka rais anakaa namna gani, kama wanataka rais ambaye amekaangwa ama rais anakaa namna gani, kwa sababu hata hiyo imekuwa ni kawaida kwa Wanatanzania wakimchagua rais wanakuja pale online na kuanza kumtroll wakimtusi wakisema yeye ana uongozi mzuri, hajui kutawala. Sasa Diamond Platnumz alisema Watanzania waache ujinga kwa hiyo maandamano yao upuzi ambao walichoma vitu kama zile airport kama Kambarage Nyerere, wakachoma town, wakachoma makazi kwanza ya wasanii. Kama kuna ule msanii anaitwa kama Jux kutoka pale Tanzania, ako na duka kubwa la nguo la kuuza manguo ambapo liliteketezwa moto na likakuwa yani mavumbi, jambo ambalo lilifanya kina Diamond Platnumz washikwa na mori na hasira, na wakasema wananchi wa Tanzania waache wivu kwa sababu wivu itawaua na wivu ndio inasababisha au kuteketeza na kuchoma taifa lao la Tanzania. Sasa tunajiuliza, tunaona kuna mgogoro baina ya wananchi wa Tanzania na wale wasanii wakubwa wa Tanzania waliomchagua Samia Suluhu na kumfanyia campaign, kwa sababu tunaona watu kama kina Diamond Platnumz saizi hawasikizwi. Kuna jamaa ule mwingine naye anaitwa Chief Goodlive. Chief Goodlive naye baada ya uchaguzi alipotelea hapa nchini Kenya na saizi ako hapa nchini Kenya. Chief Goodlive ni miongoni mwa wajamaa bado ambao waliwakejeli sana wananchi wa TZ na kusema wanafanya maandamano ya ujinga Maandamano ambao wajui ni ya kufanya nini na ya kuelekea wapi. Sasa Chief Goodlive amepotelea hapa Kenya kwa sababu pia anahofia maisha yake alivyoona kama duka la Jux limevamiwa, mabiashara ya wasanii yale ambao yako na majina sufusufu yanazidi kuvamiwa na kuteketezwa. Sasa Diamond Platnumz naye tunasikia ameenda mafichoni kwa sababu hata anashindwa apotelee wapi, kwa sababu raia imemgojea sako kwa bako wakitaka kukabiliana naye kwa sababu ya kuwatusi na kusema hao ni wazembe. Kwenye comment section nataka kuzungumze na sisi utuambie, je, unadhani Diamond Platnumz aliongea maneno ya busara alipotukana wananchi wa Tanzania ama namna gani? Watu wa Tanzania wanasema hawa ni wale wasanii ambao wako na tamaa, badala wakae kwenye sanaa wanaingia kwenye government, wanakula pesa ya umwagikaji wa damu, yani blood based government. Hasa nikiripotia SG Media TV, langu jina ni the one and only Gathimiti.